Kutoka NYTV.
Nikanyanyua begi langu la sketi nikaweka mgongoni na briefcase ile, natoka sina hela hapo, naenda kupanda gari ile, natoka nikasikia sauti inaniambia pinda kushoto, usinyoshe hiyo njia. Nikapinda kushoto na mvua imenyesha. Ile nimepinda kushoto namna hii, nikaambiwa angalia pale mbele, nikakuta hela ziko chini. Mtangazaji, siwezi kukumbuka exactly, lakini zilinitosha kwa safari yangu yote. Nikafika kwenye ile safari, nikahubiri, nikamaliza na nikarudi. Kwa hiyo nimeamua tu kulichomeka hilo kukuonyesha kwamba kuna mapito kweli wakati wa hizi heka heka za hapa na pale tumekuwa nayo. Kwa hiyo huenda msikilizaji ananisikia wakati huu anaweza kukutana na moja mbili. Hivyo ni vitu vya kawaida sana katika utumishi tulionao. Ushauri wangu ni kwamba kama Mungu amemuita kweli kweli, asikate tamaa, bali asonge mbele. Hicho ndio kitu naweza kukisema. Kwa hiyo baada ya ile miaka kumalizika kwa mzee Magembe, aliniombea, nikaja nikatafuta eneo na haikuwa rahisi. Nilizunguka sana katika kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Nilienda hadi Mloganzila kule, labda ndio huko Mungu ananitaka. Nilienda hadi Mpiji, nilienda hadi Majoe kule, nilizunguka Tabata yote, nikazunguka maeneo mbalimbali ya Goba. Mwisho wa siku, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndio nikajikuta hapa nilipo leo pamoja na mke wangu. Naamini picha zitakuwa zinaonyeshwa za jengo la kanisa. Kanisa hili liko Goba Tegeta A. Ndio mahali ambapo Mungu sasa akawa amenipanda, nikaja tukanunua yale maeneo. Na kama unavyojua sisi Tanzania Assemblies of God tunaamini juu ya kanisa la kienyeji. Kanisa la kienyeji kwa maana indigenous church ni self-supporting, self-governing, self-propagating, self, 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 self. Yani ni kanisa linalojitegemea kwenye mambo mengi. Na mimi kumbuka, nimepita Riverside, nimepita Kitunda, nimepita Kigoma, nimepita Lindi, nimepita nje ya nchi kote kama mchungaji. Sasa hapa nafika na kuwa mchungaji kwenye location kama sehemu ya 5 au ya 6. Kwa hiyo nilidunduliza uzoefu wa hapa na pale. Moja ya kitu nilichojiapisha, sitaanza kanisa kwa eneo la kupanga, kwa sababu nimeona ni changamoto kubwa kwenye baadhi ya makanisa ambayo nimepita kama mchungaji msaidizi au kama mwalikwa wa kuhubiri hapa na pale. Kwa hiyo hata kupita kwetu kwenda kusoma Kamerun, kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni njia mojawapo ya kujiandaa kwa ajili ya hili kanisa la leo, ili kujiimarisha kiuchumi, mwisho wa siku tuweze kuwa na hali ya kujitegemea kwenye huduma. Kwa hiyo tuliingia hapa tukanunua eneo la kwanza milioni 24. Ile hela ilitolewa mimi na mke wangu. Tulienda tukachukua mkopo kupitia mshahara wangu wa kazini, tukanunua lile eneo milioni 28, sorry, milioni 28. Baadaye tukaja tukachukua hela zingine tukanunua eneo la pili milioni 7.
Ni wapi na wapi sasa?
Pale pale kanisani.
Kwa pale kuna maeneo mawili kwa
Tofauti manne. Eneo la kwanza milioni 28 ndio pale ambapo jengo lenyewe limekaa. Eneo la pili ni milioni 7 tunalitumia kwa parking. Eneo la tatu milioni 15.5 tunalitumia kwa parking. Eneo la nne tulinunua kama milioni 6 na kitu tunalitumia, tumejenga kwenye choo kidogo cha kanisa tumeweka hapa. Kwa hiyo eneo lote limetumia karibu milioni 60. Ukitaja hivi unaweza kudhani ni hela nyingi na labda maeneo ni makubwa. No, ni eneo la kawaida, tusema ni Goba. Goba is very expensive. It is a prime area. Ni eneo ambalo kwa sasa ni hot cake. Kwa hiyo milioni 60 kwa maeneo mengine ungenunua karibu maekari. Lakini
na sasa hivi lina muda gani na labda ilikuwa ni kipindi gani hicho?
Maeneo tulinunua mwaka 2019 na mwaka 2020. La kwanza kabisa tulinunua 2019 na la pili 2019. La tatu na la nne tulinunua mwaka 2020. Na ndivyo ambavyo tuliyanunua. Na mimi na mke wangu tulikuwa tumejiapisha kwamba hatutajenga nyumba yetu mpaka tumemjengea Bwana. Lakini tulijiapisha kwamba chochote tutakachokinunua hatutakimiliki sisi kama sisi, tutampa Mungu na tutaandikisha kwa jina la taasisi au kanisa ambalo tunalitumikia. Kwa hiyo ni kweli haya maeneo tuliyanunua sisi kama raia kwa majina yetu, lakini baadaye tulimuita mwanasheria tukafanya kitu tunaita legal transfer of ownership. Tukahamisha umiliki kihalali kutoka kwa mume na mke na familia tukapeleka sasa kwenye taasisi ya Tanzania Assemblies of God, na mmoja wa wadhamini wa Tanzania Assemblies of God ambao ni makamu askofu mkuu Mzee Mwichi alikuja hadi hapa, alikagua maeneo, akafika hadi hapa nyumbani tunapofanyia interview, na aliketi kwenye hilo kochi hapo, tukanywa na kufurahi pamoja, akatubariki na kusaini zile documents zote. Na mwisho wa siku tukajisikia kupumua, maana ile nadhiri tuliyoiweka mbele za Bwana, kumnunulia Bwana viwanja, kumjengea Bwana kanisa, tunaiona sasa inatimia. Kwa hiyo tulinunua maeneo kwa milioni karibu 60, tukaweka msingi wa jengo. Kanisa halijaanza wakati huo. Kwa hiyo tunanunua eneo, kanisa halijaanza. Tunaweka msingi wa jengo, kanisa halijaanza. Na msingi tulioanza nao ulikuwa unachukua watu karibu 500, 500 hadi 600. Kanisa halijaanza. Tunanyanyua ukuta mpaka juu, kanisa halijaanza. Raia wanajiuliza hiki ni kitu gani? Labda ni soko, wengine wanasema ni soko, wengine wanasema ni KKT, wengine wanasema sijui labda ni nini, wengine wakasema ni go down, kwa sababu walikuwa hawaelewi, ni kama behewa tu tumelijenga. Ilipofika juu kabisa, tuliishiwa na hela kabisa na hazina yetu yote. Tukakaa na mke wangu tukashauriana, tukauza gari letu. Wakati huo kuna gari moja nilikuwa nimelileta kutoka nchini Japan, dogo tu, tukaendesha mwaka mmoja, ndio gari pekee, ndio Isaka wetu tuliokuwa naye kwa wakati huo. Tukamtoa, tukarudi tena kwenye miguu, kutembelea miguu, tukaliuza lile gari. Na tuliuza gari wakati wa wiki ya mpango mkakati kuzinduliwa. Mpango mkakati tulionao wakati tunazindua pale majumba sita, taifa zima tumekusanyika pale. Jana yake ndo nimeuza gari. Kwa hiyo mzee mtoka mbali pale anazindua mpango mkakati, mafundi huku wako site wanajenga. Kiu yangu ilikuwa ni kupanda kanisa litakaloenda na mpango mkakati wa moto wa uamsho. Hii miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo nilikuwa nakimbizana pia na hayo majira, kwa sababu nilielewa kuna kitu cha tofauti katika yale maono ambayo Mungu alikuwa amempa baba yetu askofu mkuu na kamati yake kwa ujumla. Kwa hiyo sasa 2020 mwezi wa 3 tukauza gari, tukawa tumewezeka mpaka juu, hatukumaliza kuwezeka, tukaweka tu paa la kuanzia. Nikamweleza mzee wangu mzee Magembe, akaja na kamati yake, wakaangalia, wakaniita na mke wangu, wakatuhoji, tukawaambia sisi tunachotamani kuwekwa wakfu. Kwa kweli yule baba Mungu ambariki, pamoja na mke wake mchungaji Lida Magembe, walituweka wakfu tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2020, na zile habari zilitolewa hadi kwenye gazeti la Jibu la Maisha, ninalo hapa kwenye moja ya shelf langu, na akaniambia nenda sasa kafanya maandalizi. Jumapili ijayo tarehe 22 mimi Moses Magembe ndio nitakuwa mhubiri wa kwanza. Mimi nikaja na mke wangu na tukawa tumehamia hapa sasa, tukatafuta nyumba ya kupanga hapa jirani, tukapata hapa kwa neema ya Bwana. Mimi na mke wangu na rafiki zangu na mchungaji wangu msaidizi anaitwa Jacob Michael, tukazunguka wiki nzima. Jamani, lile jengo mnaloliona ni kanisa, tunazindua tarehe 22 wiki ijayo. Kila siku tulikuwa tunatembelea kaya kama 30. Tunaanza asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili tukaweka siku ya uzinduzi. Mzee Magembe akaja na kwaya na wazee wa kanisa na kila kitu, akahubiri ujumbe wa kwanza vizuri sana na kulitangaza kanisa kufunguliwa, na akanitangaza kama mchungaji, na mimi nikaanza sasa rasmi hapo, na yeye akiwa babangu wa kiroho na anayenilea mpaka dakika hii. Kwa hiyo kanisa hili likaanza tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2020. Mpaka sasa tuna miaka mitatu. Tuna eneo hilo la kijiografia, amini ardhi tulionunua kwa milioni kama 60. Tuna jengo ambalo tumeendelea kulijenga na kuliboresha kama ambavyo linaonekana hapo, mtazamaji analiona. Kwa sasa tuliendelea kufanya maboresho, ni gorofa, na mpaka sasa tumetumia uwekezaji hela zote kati ya milioni karibu 180, milioni kama 180 kwa maana ya ardhi, kwa maana ya jengo, na hicho kigorofa cha mbele tunaweka ofisi zikae juu na kila kitu kilichoko ndani tumetumia kama milioni 180. Lazima nikiri kwamba uwekezaji ambao tumeufanya hapo sio mimi tu na mke wangu. Mimi na mke wangu tulitumiwa tu na Bwana kununua ardhi, lakini na kuanza kujenga jengo na kuuza na vitu vingine. Washirika walivyokuja baadaye walinunua vyombo vya muziki vya karibu milioni 10 hadi 15 kwa michango yao.
Kuwezeka hilo jengo tumezeka kwa milioni kama 20. Ni washirika kwa kweli. Mimi nilitoa kama milioni 2. Wao walitoa hizo milioni karibu 16 hadi 18 wao wenyewe, washirika na marafiki zetu. Wengine ni marafiki naofanya nao kazi kazini, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mpaka dakika hii. Lakini pia baba yangu Moses Magembe amekuwa baraka sana. Vile viti 203 alininunulia yeye. Siku naanza na anazindua, alikuja na viti 203 na alilipa 2,842,000 mbele yangu, yeye na kanisa nalolitumikia. Kwa hiyo walifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wachungaji walionilea. Mchungaji Godson Molel wa Lindi, Mchungaji Martin Buha wa Dareda, Mchungaji Job Mwakibinga wa Riverside, Mchungaji Crispin Madembwe wa Kitunda, Mchungaji Leonard Paulo wa Kibondo Busunzu. Nimshukuru sana Mchungaji Jack Nuta wa Cameroon na askofu mkuu marehemu baba yetu Mchungaji Dennis Yetuba, katibu wetu mkuu wa Assemblies of God ambaye kwa sasa kwa neema Mungu ni askofu mkuu, rafiki yangu wa karibu sana, askofu mkuu wa Assemblies of God, mchungaji wetu pale pamoja na ile timu yote na washirika wazuri wa kanisa hili nalolitumikia la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Kwa kweli sijuti kuwa mchungaji wao. Ndani ya miaka 3 ya kuwa mchungaji wao, mimi na mke wangu tunajivunia. Ni watu wasikivu. Wazee wa kanisa tulionao wako wawili tu, Stanley Ndinze na Penina Daudi. Viongozi wa idara zote tulionao, mashemasi, wachungaji wasaidizi na watendakazi mbalimbali, wamekuwa very supportive kwenye maeneo mbalimbali ya ushauri, ya kutumika na mimi, ya uchumi, utoaji. Wamekuwa ni watu waelewa. Unapoona miaka 3 tumewekeza zaidi ya milioni 180. Miaka 3 leo tuna washirika wasiopungua 200, washirika wasiopungua 200. Ibada za watoto hapa tunazo, tunao watoto wasiopungua 140, watoto wasiopungua 140 na watu wazima wasiopungua 150 hadi 200 wana range hapo. Ukichanganya pamoja ni watu wengi kwa kweli ndani ya miaka 3. Sio kwamba kuna kitu cha maana sana mimi na mke wangu tumefanya, ni ile teamwork ya viongozi wenzangu tulio nayo, zaidi ya yote na neema ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hii hatua tulionayo mpaka sasa.
Asante sana mchungaji, umeongea vitu vingi na ninaamini kabisa mchungaji ambaye pengine na yeye anapambana, anatamani kuanza kuwa na kanisa, au kuna mtu mwingine ana wito, aisee, yako mambo mengi sana mazuri yamezungumzwa hapa, ikiwemo uvumilivu, kujitoa, lakini pia na kuwa chini ya wapakwa mafuta wa Bwana, kwa maana ya wachungaji ama walezi, kwa sababu ameongea zaidi ya wachungaji 5 6 ambao alikubali kuwa chini yao, na mpaka leo yeye ana kanisa analolichunga. Lakini haitoshi, anaye baba wa kiroho ambaye ni mchungaji Magembe. Sasa tunaweza kuona hapo kuna wengine wanakuwa wachungaji wanajiinua, wanaacha wale wazazi wao wa kiroho, hata hawajui wako wapi, yani anaona yeye ndo kila kitu. Lakini tumejifunza kitu hapo kwa mchungaji. Kila alipoongea anasema nilipita hapa, mpaka anaomba kwamba kwa mchungaji Magembe niwe tu mshika mikoba. Je, wewe kijana unaweza kukubali kuwa chini, au ukishaona tu kuna namna fulani wito umeinuka unatamani kutoka? Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa mchungaji. Labda mama utuambie katika haya yote ambayo yamezungumzwa, una kipi cha kuambia? Mimi natamani uongee na mabinti kwa sababu wewe ni mke wa mchungaji na ni mdada tu hivyo. Labda una kitu cha kuongea na binti mmoja ambaye anakusikia. Maana utasikia huku watu wanaitana mama mchungaji. Ah, mimi sitaki kusema mama mchungaji, mimi sitaki. Yaani wanaitana hivyo. Na mchungaji hapo utarudi tena uongee na vijana. Kuna watu wanaitana askofu, mtume, yani wana majina yao. Lakini wengine wanakataa, sasa mimi sitaki au mimi hivi. Utaongea pia. Ongea tu na mabinti na watu wote kwa ujumla ambao wanakusikia. Karibu.
Na asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi nyingine hii ambayo umenipa. Mimi nizungumze na mabinti kama ambavyo umesema, au ambao wanakataa. Inapotokea kwamba amepata neema anaitwa mama mchungaji, anakataa, anakuwa hataki kuitwa hivyo au siwezi. Tumemsikiliza mchungaji hapa jinsi ambavyo pia marafiki zake au watu wake wa karibu walivyokuwa wanampa majina kama hayo. Lakini mimi naamini kwamba mpaka watu hao walikuwa wanamuita majina kama hayo, kuna kitu ambacho walikuwa wanakiona cha tofauti ndani yake.
Kwa hiyo hata wewe binti, hata wewe msichana ambaye bado hujaolewa leo, unaitwa majina kama hayo alafu unakataa. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia ndani yako, wewe uje kuwa mama mchungaji au uje kuwa mtumishi wa Mungu kwa namna yoyote ile, au hata mchungaji, hakuna namna ambavyo unaweza ukakimbia. Tunakumbuka kwa habari ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kuukimbia uso wa Mungu lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme hakuna namna unaweza ukakimbia. Zaidi sana wewe kubali tu, kwa sababu kipo kitu ambacho hao watu wanakiona ndani yako. Na wakati wa Mungu ukifika, wewe kuwa mama mchungaji au hata kuwa mchungaji au hata kuwa nani, vile ambavyo Mungu atakuwa ametamani wewe uwe, amini kwamba hautakuwa wewe kama wewe. Ipo nguvu ambayo Mungu ataiachilia juu yako, atakusaidia. Kazi ya Mungu haijawahi kuwa rahisi na haitakaa kuwa rahisi. Nimejaribu kushare na nyie kidogo jinsi ambavyo pia sisi tumepitia katika huduma ambayo tulianza hapo nyuma. Yako mambo mengi magumu ambayo naweza nisiweze kushare kwenu kwa wakati huu, lakini katika hayo magumu tumemwona Mungu akisimama na sisi. Tulipo sasa hivi sio ambako tumetoka. Kwa hiyo naomba wewe msichana, wewe binti unayenisikiliza, kuwa mnyenyekevu, na ikitokea umepata neema ya kuolewa na mchungaji, umepata neema ya kuolewa na mtumishi wa Mungu, jifunze kuwa mvumilivu. Wadada wengi au niseme mabinti wengi tumekuwa na hofu ya kuogopa kuolewa na watumishi wa Mungu kwa sababu ya mazingira magumu ambayo yamkini mnakuwa mna hofu kwamba nikiolewa na mchungaji, nikiolewa na huyu mtumishi wa Mungu itakuwaje? Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huku nje ambayo tunayasikia kwa habari ya wachungaji na mambo ambayo wanayapitia. Lakini Mungu hatakuacha, Mungu atakusaidia au Mungu atawasaidia katika yote ambayo mtayapitia. Kwa hiyo usiogope, ukipata hiyo neema tena ikimbilie. Mungu awabariki sana.
Asante. Hapo hapo bado niko na mama mchungaji. Tunajua mama wachungaji kidogo wengine wanakuwa, wengine labda ni watu wazima kidogo. Sasa sijajua kwa upande wako labda changamoto zinapokuja za kimahusiano au za chumba au za ndoa, labda ni mabinti, yani unawezaje kuweza kuzungumza nao? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaona kama hana uwezo sana wa kuja kwako. Pengine ni binti hajaolewa ila ana umri mkubwa pengine kuliko mama mchungaji. Kwako zinapotokea changamoto kama hizi, kwako wewe unazitatuaje?
Asante sana. Kama ambavyo umesema kwamba tumepata neema ya kuitwa tukiwa na umri mdogo, lakini mimi nasema Mungu anamuita yeyote yule ambaye yeye anaona kwamba anastahili kwa wakati huo. Kwa hiyo tusikariri au tusiwe na yale mawazo ya kwamba labda mchungaji lazima awe kitambi, mnene au umri umesonga sana, the same to mama mchungaji. Kwa hiyo sisi tumepata neema hiyo ya kuitwa tukiwa tuna umri mdogo. Sasa kwa sababu nasema ni neema, neema hiyo ndiyo ambayo pia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Zipo changamoto ambazo zinakuja wakati mwingine kwa hali ya kawaida unaweza ukatazama ukaona nawezaje kumwambia hili baba na umri wake labda ni kama hivi, au nawezaje kushare hili na mama. Mpendwa mtazamaji, niseme neema ya Mungu ni kubwa kuliko ambavyo mimi natamka kwa maneno yangu. Wakati mwingine mpaka tunamshangaa Mungu kwamba hivi tulivyo, hivi tunavyoonekana, yanawezekanaje mambo haya? Lakini niseme yanawezekana, na Mungu anakupa watu ambao wanatambua nafasi yako, watu ambao wanatambua na kuona kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo katika hilo ambalo umeniuliza kwa mabinti ambao umri umeenda na yamkini hawajapata neema ya kuwa kwenye ndoa, je, wanawezaje? Ndugu mtangazaji, niseme wanaweza. Wanaweza kwa sababu neema ya Mungu ipo juu yetu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia na wao Mungu anawawezesha na kuwasaidia kuona kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Kwa hiyo sio kwa uwezo wetu, sio kwa sababu sisi labda tunaweza au tunastahili sana, ni vile ambavyo Mungu ameachilia neema yake juu yetu. Tunakaa nao kwa upendo, tunakaa nao kwa karibu, kwa namna ambayo pia mtu anaweza asisikie vibaya, asisikie wala kuona ile tofauti kwamba labda hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinatusaidia sana kufanya huduma na kazi ya Mungu kusonga mbele.
Asante mchungaji, wakati tunamalizia malizia, neno moja kwa vijana wanaitwa baba mchungaji, askofu. Kwanza Majina haya sijui ni sahihi kuitana itana, yani mwingine anafanya kama masiara, lakini mwingine anasema mimi sitaki bwana, mimi sifai, sifanyi hivi. Watie moyo.
Asante sana. Ninachoweza kumwambia mtazamaji wetu wa haya mahojiano kupitia NYTV ni kwamba ni Mungu anayeita, ni Mungu anayechagua, ni Mungu anayeandaa, ni Mungu anayetuma na ni Mungu anayewezesha. Na katika mambo haya ningependa tu kutoa ushauri rahisi sana. Unaweza kuuliza, okay, nini siri yako ya mafanikio? Kanisa la miaka 3 kufika hapa mlipo leo, ni kweli hatujaenda mbali sana, lakini angalau kuna kaneema fulani tunaweza tukasema Mungu ametuvusha. Kanisa la miaka 3 kuwa na washirika wasiopungua 200, kanisa la miaka 3 kuwa na uwekezaji usiopungua milioni 180 kwa maana miundombinu yake, na bado tunaendelea. Kanisa la miaka 3 bado liko hai kiroho. Ibada zetu ni za moto, rafiki, zina uhai kabisa. You can sense the power of the Holy Spirit. Ukija kwenye ibada zetu, moja ya kitu ambacho namshukuru Mungu, kuna uhai kwenye kila ibada. Iwe ya WWK, iwe ya Jumatano ya mafundisho, iwe ya Ijumaa maombi, iwe ibada kuu za Jumapili mpaka Jumapili jioni. Ibada zetu sisi zina uhai sana. Sasa nini siri ya mafanikio haya tulionayo, hata kama ni kwa uchache? Jambo la kwanza ni mahusiano binafsi na Mungu. Mimi ninaamini kipaumbele changu cha mimi na mke wangu kabla ya mshirika na kabla kitu chochote ni kutunza mahusiano yetu binafsi kwanza na Mungu. Kwa hiyo la kwanza ambalo nimejifunza ni personal fellowship with God, mahusiano binafsi na Mungu, kuwa na misuli binafsi ya kiroho, kuwa na misuli binafsi ya kiimani. Hicho ni kitu ambacho kimetusaidia sana. Lakini jambo la pili ambalo ni siri ya sisi kufanikiwa ni ishu ya kuwa na walezi wazuri, baba wa kiroho au wachungaji ambao wanakulea. Kama nilivyosema awali, palipo na Luka na Timotheo basi pana Paulo, palipo na Paulo basi pana Barnaba, palipo na Joshua basi pana Musa, palipo na Elisha basi pana Elia. Mimi na mke wangu ni product ya wachungaji wengi. Mpaka leo tumefika hapa, kuna wachungaji wengi wametulea na kutufikisha hapa kiroho na kihuduma. Kwa hiyo tunatambua nafasi zao. Kwa hiyo niombe mtazamaji anayenitazama asiwe mtu wa kurukaruka, akubali kukaa, kulelewa na kufundishwa, kwa sababu wewe hapo ulipo una kitu chema cha kimungu ndani yako, lakini unahitaji Mungu amtumie mtu fulani kukichomoza, kukilea, kukifanya kitu hicho kionekane. Na nakwambia unahitaji mtu wa namna hiyo. Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu alimhitaji Yohana Mbatizaji ambatize, halafu amtangaze, ndio Yohana anawekwa pembeni, Yesu anapenya. Kama Yesu mwenyewe alihitaji mtu wa kumtangaza, mtu wa kumbatiza na kumtambulisha, sembuse mimi, sembuse wewe, kila mmoja anahitaji mtu wa kusimama na yeye, kuwa coverage, kuwa mwamvuli mzuri wa kumtambulisha na kumsemea vyema na kumkemea anapokosea na kumuonya, kumrudi, kumuonyesha njia ya kuiendea. Mimi nimekwambia tu nimepita kwa wababa wangapi, lakini mpaka wakati huu nikiwa na jambo, baba yangu wa kiroho ni Mzee Magembe. Yeye ndio aliyenilea, ndio aliyenifungulia, mimi nafungua kanisa, nimeanza mikononi mwake. Kabla ya kwenda section, nimewajibika chini yake kulipa zaka kule, kupeleka ripoti za kanisa, kunihoji na kuniuliza na kunirekebisha baadhi, na mpaka dakika hii ni kweli nawajibika section, jimbo na taifa na kadhalika, lakini yule ndio anayelea hii huduma. Lakini sijaacha pia kwa consult wachungaji kadha wa kadha walionilea. Kwa hiyo mahusiano binafsi na Mungu, malezi mazuri chini ya baba wa kiroho, lakini maandalizi ya huduma ni kitu nyeti. Maandalizi yako mengi, maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kitaaluma. Mimi pia kwa neema ya Mungu nimepita pita kwenye shule kadhaa. Hivi saizi nasoma degree ya nne. Plani yangu ni kusoma angalau zisipungue 6. Nataka niwe na PhD 2, PhD ya secular na PhD ya theolojia. Na sisemi hivi kwa kujiinua, nataka nionyeshe mkazo wa shule, mkazo wa taaluma katika huduma kichungaji ni muhimu. Haya mambo ya shule yalianza tangu na tangu. Hata kwenye shule za theolojia zilianza, mwanzilishi alikuwa ni Nabii Samuel mwaka 1100 kabla ya Kristo alianzisha haya mambo. Kwa hiyo mkazo wa maandalizi ya shule, maandalizi ya kiuchumi, maandalizi ya kijamii, maandalizi ya kiroho ni vitu vya muhimu.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kama kuna mtu ameitwa anawaza aanzaje, aanze kwa kukaa chini ya baba wa kiroho, alelewe vizuri, maandalizi mengine yaendelee, lakini asisahau kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Asante mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa kuacha mambo yako yote na kukaa hapo kutazama na kusikiliza yale yote ambayo tumeyajadili hapa kwenye kipindi chetu kizuri maalum, ambako tupo huku Goba kwa mchungaji ambaye yeye anachunga kanisa la Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Asante sana. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa, weka notification. Lakini pia unaweza kutoa comment yako, unaweza kusema chochote, unaweza kuandika neno la baraka kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Lakini unaweza ukashare linki ili watu wengine pia wapate kujifunza. Vipindi hivi maalum vinakujia hapa hapa NYTV. Ni wewe tu kuwa karibu na simu yako uweze kupata habari zote muhimu ambazo tunakuwa tunakuandalia. Nikutakie vipindi vizuri vinavyoendelea na usibadilishe chaneli yako. Wakati mwingine, Mungu akubariki. Kwa heri kwa leo.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.